Asante sana kwa kuchagua Habari Kwanza kuwa kituo cha upendo cha kukuhabarisha. Na kama bado haujasubscribe katika YouTube channel ya Habari Kwanza, basi fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata uhondo wa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, ikiwa ni pamoja na habari kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni. Kwani siku zote jukumu letu Habari Kwanza ni kusogezea zote zilizojiri masaa 24, na ndio maana tunasema Habari Kwanza, habari kwa wakati. Kuelekea mechi ya dabi ya Kariakoo itakayokutanisha Dar es Salaam Young Africans dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, watoto wote hawa kutoka mitaa ya Kariakoo, ikiwa ni Msimbazi pamoja na Twiga. Tukumbuke kuwa mchezo huu utapigwa huko CCM Kirumba ikiwa ni tarehe 28 siku ya Jumamosi ya mwezi huu wa 5. Mchezo utakaopigwa majira ya saa 9:30 alasiri. Mchezo huu utakuwa ni mchezo wa nusu fainali ya kwanza, ambapo utakuwa ni mchezo muhimu wa kutafuta ni nani atakayeingia katika hatua ya fainali. Kumbuka ya kuwa nusu fainali ya pili itapigwa siku ya Jumapili ya tarehe 29 ambayo itakutanisha Azam FC dhidi ya Coastal Union kutoka jijini Tanga. Sasa kuelekea mchezo huo, msemaji wa Dar es Salaam Young Africans namzungumzia Haji Sunday Manara ameposti video clip katika ukurasa wake wa Instagram ikionyesha bao walilowafunga Simba katika mchezo wa ngao ya hisani mwanzoni kabisa katika ufunguzi wa ligi. Tukumbuke Yanga waliifunga Simba katika mchezo wa ngao ya hisani bao pekee la Fiston Kalala Mayele lililoipatia Dar es Salaam Young Africans ushindi wa bao 1-0 dhidi ya watani wao wa jadi wekundu wa Msimbazi Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hivyo msemaji wa Dar es Salaam Young Africans Haji Sunday Manara mara baada ya kuposti video clip hiyo na akaandika caption ama maneno yafuatayo. Haji Sunday Manara ameandika ya kuwa hii ni mechi ya kwanza ya msimu, ilikuwa ni game ya ngao ya jamii na tuliwapakata cha ukucha. Jinsi tulivyocheza na kuwafumua katika game ya kwanza, tutafanya hivyo hivyo katika game ya mwisho ya msimu. Tupo katika piketu nchini, hakuna la kutuzuia. Washaelekea kibla. Yanga Afrika, akaweka viimoji vya moto. Haji Sunday Manara, msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, anaashiria kwamba walichokifanya katika ngao ya hisani mwanzoni kabisa mwa mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo Dar es Salaam Young Africans ilipata ushindi wa bao 1-0, bao pekee la Fiston Kalala Mayele lililoipatia Dar es Salaam Young Africans ushindi. Hivyo msemaji huyo ametamba ya kuwa watafanya hivyo hivyo kama walivyofanya katika mchezo wa ngao ya hisani, ndivyo watakavyofanya pale katika uwanja wa CCM Kirumba huko mkoani Mwanza. Endelea kusalia Habari Kwanza kwa habari mbalimbali za michezo na burudani, ikiwa ni pamoja na habari kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni. Habari Kwanza, habari kwa wakati.